Hello, karibu katika channel yetu ya YouTube upate taarifa mbalimbali zinazohusu elimu, burudani na michezo. Na leo katika taarifa ambayo nimekuandalia ama kitu ambacho nimetamani kukufahamisha ni jinsi gani unaweza ukaangalia kama umechaguliwa katika chuo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Kumbuka subscribe yako moja na kushare kwako mara moja na kulike video hii inanipatia mimi nguvu na moyo wa kuandaa video nyingine nyingi zenye kufanana na hizi. Hivyo tafadhali sana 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 nikuombe ucomment, ulike na usubscribe, na kama haujaelewa unaweza ukaweka comment yako hapo chini na mimi naweza nikaja nikaisoma na kuwasiliana zaidi kama hujaelewa na hujaelewa wapi, ili kusudi tuondoane katika hali ya kutokuelewa na tuwe wote waelewa. Unaweza ukatumia simu yako kugundua kwamba umechaguliwa chuo gani, na vipi kwa wale ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja ni nini ambacho unatakiwa ukifanye. Hivyo kujua hayo yote ni kusubscribe channel hii hapa ili upate taarifa wa kwanza kabisa majibu yanapotoka. Tutakujulisha hapa kwamba yametoka na jinsi gani unaweza kuangalia kama umechaguliwa kwenye vyuo zaidi ya chuo kimoja, jinsi gani unavyotakiwa kuconfirm na wapi ambapo unapendelea zaidi. Hivyo kwa hapa hivi natumia mfano tu UDOM, kama uliapply UDOM, lakini unaweza ukawa umeapply UDSM, unaweza ukawa umeapply SUA, unaweza ukawa umeapply Mzumbe, lakini procedure zinafanana. Kama umechaguliwa chuo kimoja ni hivi hapa ndo jinsi unavyoweza uka apply, na kama umechaguliwa zaidi ya chuo kimoja kuna video nyingine ipo kwa ajili ambao wameapply, wamechaguliwa I mean zaidi ya chuo kimoja. Hivyo basi usisahau kusubscribe channel yetu ili upate taarifa hizo zote. Kwa kuanza, tuanze na mfano huu hivi, natumia kama mfano. Wewe unaweza ukawa umeapply DIT, umeapply IFM, unaweza ukawa umeapply wapi hapa Ardhi, unaweza ukawa umeapply SUA, unaweza ukawa umeapply Mzumbe, unaweza ukawa umeapply Sauti, unaweza ukawa umeapply CBE, unaweza ukawa umeapply NIT. Hivyo basi procedures zinafanana kwa vyuo ambavyo kama SUA, CBE, I mean SUA, I mean Sauti, CBE huwa wanakupa moja kwa moja message kwamba umechaguliwa katika chuo chao, ila kuna vyuo vingine havikupi hiyo taarifa. Hivyo basi utaandika yafuatayo, mfano kama utaandika UDOM login, utaandika UDOM login, then ukishaandika utaisearch. Ukisha search subiria ifunguke. Ukishaandika hapo uta click hapa login in UDOM online application, kisha utasubiri ifunguke. Utasubiri ifunguke, mtandao kidogo unachelewa. Utakuja hapa kwenye create account, kwa sababu wewe haupo hapo hivyo, na kwa sababu dirisha limefungwa, nimesema likifunguliwa kwa ndo jinsi gani utaweza kuangalia, utaangalia kama hivi. Kisha hapa kuna admission information, create account, sio wewe utaenda kwenye login kwa sababu ulishatengeneza account. Utakuja hapo uta click login, utasubiri ifunguke. Utasubiri ifunguke, na ikishafunguka utaweka username yako na password yako iliyotumika kufanyia application yako. Hivyo basi hii hapa ina render, inatumia muda mrefu kurenda kwa sababu kwa sasa hivi account kidogo wamefunga, ila wanapotoa majibu. Hivyo basi utaweka username, naona imekubali hapa, utaweka username na password ambapo utaweka hapa hivi. Hapa ni siri yako. Hivyo basi siwezi nikaonesha hapa kwenye video jinsi gani labda kuna application ya mtu ambaye nilikuwa nimemfanyia, kwa siwezi nikavitype hapa, vikionekana itakuwa ni ngumu. Hivyo basi kwenye hapa hivyo utaandika Utaandika username yako na password yako, kisha uta sign in. Ukisha sign in kule vile utakutana na ujumbe ambao utakuwa unakuonyesha kwamba wewe umechaguliwa na una confirm. Utaklik hiyo confirm kama ndo chuo unachokihitaji, na kwa ambao wamechaguliwa zaidi ya chuo kimoja, video yenu inakuja. Hivyo basi like, subscribe na share video hii ili uwe wa kwanza kupata hii taarifa. Asante.